Koje wewe?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni mechi itakuwa ni ngumu sana, yaani katika kipimo ambacho Yanga Afrika watakipata katika haya mashindano ni kucheza mechi na Mamelodi zaidi kuanzia hapa nyumbani. Sasa kwa upande wangu naweza nikasema ni mechi moja ngumu sana, maanake ukija ukaangalia Mamelodi ujue ni mabingwa AFL. Sasa na ujue kuna kipindi hapa cha nyuma kuna matamko kidogo yalitoka, sasa nadhani yamewafikia na wao wameshtuka. Sasa ujue unapomshtua adui anapokuja kwako inabidi yani ajitafakari na ajiandae mara mbili mbili, yani kwa kujua kabisa tunakwenda kule kupambana na timu ya aina gani na katika nchi ya aina gani, yani kutokana na matamko yaliyotolewa hapa
Yale ya passport.
Ndio hayo hayo ndugu yangu.
Ndio.
Ndio hayo hayo ndugu yangu. Sasa ndio maana nasema unajua kuna kipindi sisi matamko yetu yanaweza yakawa yanatunani yanatufanya yani tunachochea moto yani kwa adui yani. Sasa nadhani Mamelodi kwa kujua kabisa, na wakija kaangalia Tanzania sasa hivi imeingiza timu mbili kwenye haya mashindano na haya matamko yanayotoka, kwa maana hiyo watakuja huku wamejipanga vilivyo haswa, yani kwa kujua tunaenda kucheza na timu ya aina gani na tujipange yani kwa ajili gani, ili kama kuna uwezekano waimalize mechi hapa hapa au namna gani, vipi yani.
Lakini ukiangalia kwa jinsi ambavyo Yanga kwa sasa wanazichanga karata zao, unaona labda Yanga wamchunge Mamelodi sehemu gani? Mamelodi anaweza akawa mbaya zaidi na Yanga ubora wake, kuna sehemu yote Yanga kiubora anamzidi Mamelodi?
Ujue nimejaribu kuwafuatilia Mamelodi katika hii misimu iliyopita. Ni timu ambayo inafunguka ugenini, inafunguka nyumbani, ni timu ambayo inakushambulia popote pale yani. Haijali kwamba labda wako ugenini, wanaweza wakacheza kwa kujiami zaidi yani. Sasa kikubwa zaidi nadhani Yanga wanapaswa kwanza kuiheshimu Mamelodi, alafu wanatakiwa yani wawadhibiti jamaa angalau katika dakika 20, 25 wasipate goli, wacheze kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Wale jamaa ni wazuri sana pale katikati, huku nyuma na kule mbele wana watu wazuri sana. Sasa nadhani Yanga kama nilivyosema, hiki ndio kitakuwa kipimo kizuri sahihi, yani kizuri zaidi yani kwenye haya mashindano ya kimataifa.
Kwa mwisho tunafungaje kwamba Yanga inaweza ikawatoa wale Mamelodi?
Hapana, siwezi nikakwambia kwa asilimia zote kwamba Yanga wanaweza wakawatoa wale jamaa. Wale jamaa ujue, kwanza inatakiwa labda Yanga wajipange vizuri na hii mechi waimalize hapa hapa nyumbani, na kuimaliza si chini ya kumfunga Mamelodi goli 3 au goli 4, kitu ambacho kwa upande wangu ukiniuliza kwa kweli ni kitu kigumu sana, maanake ujue ni timu ambayo imewekeza sana kwa wachezaji bora. Sasa kinachohitajika Yanga Afrika nadhani anatakiwa wafanye kazi ya ziada. Zile goli 5-5 labda tunazoshinda hapa nyumbani
Wazihamishie kwa Mamelodi.
Wazihamishie kwa Mamelodi, lakini inaweza ikawa ni kitu kigumu sana, lakini yote kwa yote kwenye mpira inawezekana, lakini itakuwa ni mechi moja ngumu sana. Na ukija ukaangalia Yanga Afrika wanaanzia hapa nyumbani. Sasa wale jamaa kama tumefanikiwa labda kuwafunga hapa goli 1 au goli 2, wale nyumbani kwao itabidi wafanye kazi ya ziada kwa kujua kabisa hawa jamaa wakija huku nyumbani Sauzi hawatoki yani. Lakini kama tukizihamishia zile goli 5-5 kwa Mamelodi inawezekana kuwatoa.
Tunajua kwa sasa ni kocha, lakini tunakumbuka jinsi ambavyo ulicheza kwa mafanikio pale Young Africans. Pengine nyakati kama hizi ukiwa Yanga mlikuwa mnaambiwa nini na unafikiri kwa sasa mambo yamebadilika?
Unajua kwanza kwa kipindi kile naweza nikasema tulikuwa tunacheza mpira tuseme walizaa wa kujitolea zaidi. Sasa kipindi kama hiki kuna muda viongozi wa serikali walikuwa wanaingia toka ili kuja kutuhamasisha yani. Sasa hata sisi wenyewe ile ilikuwa inatupa hamasa kubwa sana kwenda kupata matokeo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ujue mchezaji anakuwa na uhakika yani kwamba ninavyocheza haya mashindano ya kimataifa na posho zangu hela zangu ndio zinavyozidi kuongezeka yani. Sasa naweza nikasema, na ukija ukaangalia sasa hivi, bahati nzuri tuna wachezaji wengi sana kutoka nje wamekuja hapa kama transit kupata nafasi tu ya kutokea hapa kwenda kutafuta malisho mengine mazuri zaidi yani.
Sasa na uhakika kwa jinsi ilivyo, lolote linaweza likatokea kwenye hii mechi ya Mamelodi, lakini unapotaka kuwa mkubwa lazima ukutane na timu kama Mamelodi na uzifunge yani, ili uwe na wewe giant katika Afrika.
Lakini striker yenu ile vipi Guede, unaonaje jinsi ambavyo anacheza na jinsi ambavyo Yanga wanamwamini kumpa nafasi katika mechi kama hizi? Ni kweli ni striker wa viwango hivyo Guede?
Mimi nadhani katika striker ambapo Yanga Afrika kwenye hii mechi wanaweza wakamtegemea ni mchezaji kama Musonda na Mzize, lakini wao wengine wanaweza kidogo wakasubiri yani, maanake ukija kaangalia Musonda kwenye mechi za kimataifa kuna muda anaiamua mechi na huwa yani ni tofauti Musonda kwenye mechi za kimataifa na mechi za Premier League ya Tanzania hapa. Sasa kwa hao wachezaji ambao wageni nadhani unaweza
Kwa hiyo wale wageni vipi wale kina Guede?
Kina Guede naweza nikasema yani hizi sio mechi zao yani, sio maana hii ni mechi inatakiwa ya kuamua Yanga kwenda au kutoka yani. Sasa inatakiwa upange yani full mkoko, unajua kabisa huyu anaweza akaiamua mechi kama Musonda yani. Musonda mimi naweza nikasema kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania anaweza akaonekana ni wa kawaida sana, lakini ninapokuja kwenye mechi za kimataifa yule jamaa anakuwa ni tofauti zaidi yani. Sasa wakina Guede naweza nikasema wasije wakapewa pressure kubwa sana, ambapo baadaye unajua wapenzi wetu wa Tanzania yani wanaweza wakaanza zomea zomea wakamkatisha kabisa tamaa ya kucheza mpira Tanzania.
Kwa hiyo kwa ufupi Yanga waachane tu na Guede kwa sababu tuseme kwenye usajili wake kama Yanga amepianga pengine au?
Siwezi nikasema waachane naye, inachotakiwa wajaribu kumwangalia mpaka msimu unapokwisha, na zaidi wamwangalie kwenye mechi hizi za ndani yani.
Sasa mchezaji mkubwa mechi kama hizi ndio pengine angeaminiwa na kutumainiwa awape furaha wana Jangwani.
Maanake kama
Sasa kama anaanzia kando huyu anafanya nini pale Yanga bwana?
Ngoja nikwambie ndugu yangu, maanake unajua ukija kuangalia kama Guede unajua amesajiliwa kwenye dirisha dogo. Kwenye dirisha dogo huwezi ukapata mchezaji mzuri wenye kiwango cha juu zaidi. Labda inachotakiwa labda uvunje benchi. Ukivunja benchi unaweza ukapata mchezaji mzuri zaidi. Lakini Guede nikuja nikamwangalia ni mchezaji tu wa kawaida. Ndio maana nasema apewe muda labda kwenye michezo hii ya ligi wamwangalie mpaka mwisho kama ana jipya, kama ana jipya. Yanga ilipofikia sasa hivi inatakiwa sasa watafute wachezaji wa kimataifa zaidi wa kuipeleka timu nusu fainali, fainali huko kwenye michezo ya Afrika. Maanake hapa ndani kidogo ameshapawini.
Kwa hiyo kina Guede wako wengi tu hapa Tanzania.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwa type jinsi anavyocheza wanaweza wakapatikana wengi sana yani, lakini yote kwa yote inatakiwa tumpe muda.
Aya, asante bwana. Umesikika vizuri bwana.